Wagara wa baba kivita, Wagara wana ukuu wa Mwafrika na historia ya dunia. Taarifa zilizopo ni kwamba Urusi wamekuwa na wasiwasi sana. Urusi wamekuwa na wasiwasi sana kwa sababu utakumbuka ushindi mkubwa ambao Urusi aliusherehekea sana, ushindi mkubwa tangu vita hivi vianzishwe na wao wenyewe tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022. Ushindi mkubwa basi ulikuwa ni ushindi wa Bakhmut. Ndio operation ngumu, operation ngumu kuwahi kutokea tangu vita vya pili vya dunia mwaka 1945. Na pia ni moja ya mapambano magumu kuwahi kutokea ukilinganisha na the Battle of Berlin. Vikosi vya Urusi vilikuwa vinaingia kuuteka mji wa Berlin katika mpango mkakati wa kumuondoa Adolf mtoto wa Alois Hitler. Ilikuwa ni moja ya operation ngumu sana pia, na operation of the Battle of Stalingrad hivyo hivyo kati ya Urusi na vikosi vya Ujerumani. Sasa ukiangalia ushindi mkubwa ni ushindi ambao ulikuwa kati ya Wagner na vikosi vya dunia. Maana Zelensky anatumia vikosi vya dunia, jeshi lake limeshaisha muda mrefu, anatumia vikosi vya dunia kupigana na Urusi. Sasa Wagner walikuja na ushindi mkubwa sana. Hili lilikuwa ni tatizo kwa upande wa magharibi, tatizo kwa upande wa Zelensky mwenyewe. Hakuna aliyependa, hawakufurahishwa sana. Tukashuhudia vikao vingi sana kwa ushindi mkubwa tangu vita vianze, ushindi wa Bakhmut. Kwa Wagner wapigiwe makofi. Wagner ni mfano wa kuigwa. Wagner wameacha kumbukumbu pale, wameacha nukuu zao pale kwa gharama kubwa. Kwa gharama kubwa. Wanajeshi wa Wagner wamekufa wa kutosha pale, lakini wanajeshi wa Ukraine wamekufa zaidi. Unaambiwa Operation Bakhmut imegharimu mixa majeruhi na raia na wanajeshi kwa ujumla, imegharimu watu 600,000. Watu 600,000 pale Bakhmut wamepoteza maisha. Yote haya ni kwa sababu tu tuna kiongozi ambaye ameamua kutumika na magharibi kama daraja kwa ajili ya kumnyosha Urusi. Sasa Urusi naye hanyosheki kirahisi. Mrusi naye hanyosheki kirahisi, na Urusi alishajipanga zamani kwa ajili ya kuwanyoosha manyang'au. Anafahamu. Na wakati mwingine kipigo kinakuwa kikali nchini Ukraine kwa sababu tu inafahamika wazi kwamba Ukraine anatumika ama anatumiwa na watu wa magharibi. Ndio maana kipigo kinakuwa kikali sana nchini Ukraine. Sasa taarifa zimekuja za wasiwasi kidogo, ndio maana tulivyokuwa tunajadili hapa mimi na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, tukasema kwamba je, Bakhmut itawezekana bila Wagner? Je, Urusi atawezekana bila Wagner? Na kwa jinsi mimi ninavyoona mpaka sasa ni kwamba hakuna mafanikio mengine makubwa ambayo Urusi anaweza akayapata kama mafanikio yale ya Bakhmut. Hakuna. Zaporizhzhia ndio hiyo, ilikuwa upande mmoja iko Ukraine, upande mwingine iko Urusi. Kherson ndio hiyo, upande mmoja iko Ukraine, upande mwingine iko Urusi. Sasa je, Urusi ataweza kuchukua Kherson yote? Hakuna hiyo operation yote ambayo inaendelea. Cha msingi ni ulinzi ndio umewekwa sasa hivi. Ulinzi ndio umewekwa ili kumdui adui yuko mlangoni mwa Urusi. Adui yuko mlangoni mwa Urusi sasa hivi ninavyoongea na wewe. Anapiga, anagonga mlango, anavunja ukuta mgumu ambao hauvunjiki. Kwa hiyo adui amesogea, amemfuata Urusi aliko. Yani ngoma inapigwa katika viunga vya Urusi hivi tunavyoongea. Umeona? Lakini Urusi anachokifanya kikubwa yeye ni kuweka ulinzi zaidi, kumzuia adui asisonge mbele. Ni kazi ngumu mno. Ni kazi ngumu mno. Hamna kazi ngumu kama kujihami. Hamna kazi ngumu kama kuzuia. Kuzuia huwa ni kazi ngumu sana. Hakuna kazi ngumu kama kujihami. Hakuna kazi ngumu kama kuzuia. Kuzuia, nasema wanazengo, kuzuia ni kazi moja ngumu sana.
Sasa unaona Vladimir Putin, unamwona Vladimir Putin alivyoweka ulinzi huko Zaporizhzhia. Unamwona kabisa ulinzi ambao umewekwa huko sio kawaida, na wana mpango wa kutengeneza buffer zone, kuweka ulinzi ambao sio wa kawaida, ulinzi ambao hautavunjwa kwa kipindi kirefu. Kwa kazi kubwa ambayo nayo Zelensky ni kuvunja ule ukuta ambao umewekwa pale. Ule ukuta sio ukuta wa mawe, sio ukuta wa chuma, si ni ukuta wa nini, ndio umewekwa pale. Ndio maana Zelensky anapambana sana. Sasa wasiwasi umeibuka upande wa Bakhmut huku. Huku Bakhmut baada ya kuondoka Wagner huku, taarifa za juzi kabisa, juzi hapa zinasema kwamba kuna wasiwasi mkubwa upande wa Bakhmut kwa sababu inaonekana wazi kabisa kwamba mkojo mdogo mdogo, mkojo mdogo mdogo ndio mara nyingi unaloanisha chupi. Na ndugu yangu mmoja wanasema kuchamba kwingi basi kuondoka na nini? Kuchamba kwingi basi kunaondoka na mavi. Sasa kuna hatua ambazo Zelensky anapiga kuelekea huku upande wa Bakhmut. Kuna hatua anapiga huku Bakhmut. Wasiwasi umeibuka kule Bakhmut. Je, tunaweza tukaja tukashuhudia tena mtanange mwingine hapo Bakhmut? Tunaweza tukaja tukashuhudia tena mtanange mwingine hapo Bakhmut. Ni swala la muda. Ni swala la muda. Japo tunafahamu pia Urusi ameshaweka ulinzi pale Bakhmut ambao sio ulinzi wa kawaida, ni ukuta ambao hauwezi kuvunja hata kwa ndumba. Lakini tufahamu tu kwamba adui ana kila aina ya silaha. Adui amejipanga, ni adui ana nguvu za kutosha tu, amejipanga vilivyo. Ndivyo jinsi ilivyo hata kwenye maisha tunahitaji kujipanga. Taarifa zilizopo kwamba jeshi la Ukraine limeonya juu ya maandalizi ya uwezekano wa Urusi kushambulia kituo hicho cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhzhia au Zaporizhzhia wanavyoita wao katika usiku za usoni. Wakati huo huo, afisa wa Urusi amesema Ukraine inapanga kushambulia kinu hicho Julai 5 kwa silaha za masafa marefu na drones mbalimbali. Kwa hiyo ni wazi taarifa ni kwamba sasa hivi kwamba wanaviziana kwamba kuna dalili zozote zile ambazo huenda kinu cha nyuklia kikubwa zaidi nchini Ukraine au barani Ulaya ambacho kipo mikononi. Sababu hamna kitu ambacho Zelensky aliumia kama kinu hicho cha nyuklia kutekwa ama kuchukuliwa kwa upande wa Urusi. Aliumia sana. Aliumia sana. Hakuna kitu ambacho wa magharibi walisononeka, walisikitika kama Santiago wanavyosikitika sasa hivi pale ambapo kinu cha nyuklia kilivyopotea ikaa katika mikono ya Urusi. Wa magharibi wanateseka sana, wanakihitaji hicho kinu kikiwa kipo salama salimini, lakini sasa kipo chini ya ulinzi ya majeshi ya Urusi. Sasa wanasema kwamba Urusi anapanga kukilipua. Inawezekana tu, yani inawezekana kabisa. Inawezekana kakilipua tu. Kwani shilingi ngapi? Sasa ukiangalia pia kwa upande wa Urusi pia anamlaumu Zelensky kwamba Zelensky anapanga pia kukilipua hicho kinu cha nyuklia. Na madhara yake mnafahamu, madhara yake huwa ni makubwa sana, mnafahamu madhara ya mionzi jinsi. Sasa wanatupiana mipira ili mwisho wa siku ikikilipuka kama ile bwawa la huko Kherson, hamna anayejua nani alipiga lile bwawa likalipuka, sababisha mafuriko mpaka watu wakafa. Nani ambaye anajua? Hakuna anayejua, lakini lilipua. Kwa hiyo hata kinu cha nyuklia tumuombe mwenye enzi Mwenyezi Mungu atuepushie mbali, lakini huenda wakakilipua sababu vita havinaga macho. Kiev, Moscow watupiana mipira kuhusu kiwanda cha nyuklia. Serikali ya Ukraine imeishutumu vibaya, imeishutumu vikali Urusi kwa kupanga shambulizi katika kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia kinachodhibitiwa na Urusi, huku Urusi nayo ikidai kuwa Ukraine ilikuwa inapanga kushambulia kituo hicho. Kwa kila mtu anamtupia lawama mwenzake. Zelensky amekuwa akilalamika muda mrefu. Hata tukio la mauaji ya juzi tarehe 27, ile ndege isiyokuwa na rubani, moja ya ndege hatari zaidi ya kivita, kizazi cha sita inasemekana. Uturuki, taarifa za Uturuki zilisema kwamba ndege isiyokuwa ambayo haiwezi kukamatwa ama kuonekana onekana na rada za maadui, basi ilikuwa inaambaambaa katika anga la Ukraine, na Ukraine wasijue kama kuna yuko mnyama angani anawavizia, anawatafutia namna ya kuwatembezea kipigo cha mbwa koko. Sasa ndege hiyo ilipiga na ikasababisha maafa makubwa.
Maafa makubwa. Taarifa ambazo zipo ni kwamba watu 50 waliuawa katika hoteli moja huko nchini Ukraine wakiwa wanakula pizza. Wakiwa wanakula pizza. Yaani mko nchini Ukraine mnakula pizza. Mnakula pizza, mnajiachia kwa usalama wa nani? Nani ambao aliwahakikishia usalama hawa wanajeshi wa Marekani na baadhi ya majenerali wa Ukraine na baadhi ya mamluki kwenda kula pizza? Nani aliwahakikishia usalama kama kaleni pizza pale kuna amani? Basi hao walilipuliwa mpaka sasa hivi ninavyoongea hatuko nao. Mwisho wa siku basi Zelensky akaanza kulalamika kwamba Urusi ameua raia. Raia hawatakiwi kuwepo katika uwanja wa vita hata siku moja. Wananzengo, mimi basi ni Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Natamani vita vingeisha jana. Natamani vita vingeisha jana. Mimi ni nani leo nipingane na Vladimir Putin?